Inawezekana kuna mahali unapita na vikwazo ni vikubwa mno kiasi ambacho unatizama ahadi iliyoko mbele ambayo Mungu amekuahidi, unaona na kutetereka ndani ya moyo wako kwamba inaweza isitimie, lakini unajua unahitaji kujaza imani ndani ya moyo wako ili kusema imani katika kinywa chako. Unahitaji kujaza imani ndani ya moyo wako ili kusema imani katika kinywa chako. Kumbuka hilo. Kwa hiyo kama unaona husemi imani ile ya kusonga mbele pamoja na Bwana, unasema ile imani ya kurudi nyuma, maana walikuwa na imani ya kurudi nyuma na kwamba wanatafuta na kiongozi wa kuwaongoza. Jifunze kutafakari. Kama unatafakari ile ahadi, unaona sasa inaanza kukuletea, unayumba kwenye mawazo ya kwako. Hakikisha ya kwamba pia unatafakari juu ya ahadi za Mungu ambazo tayari ameshatimiza katika maisha yako. Cheki mahali alikokutoa, cheki mahali ulipo, na ukitizama mahali ulikotoka na unatizama mahali ulipo, unajua kabisa kama Bwana asingekuwa pamoja na wewe, Israeli na aseme sasa. Wanatazama kabisa bahari ya Shamu wasingepita, wanatazama kabisa chakula wasingekula, wanatazama kabisa, wanajua shida zilizotokea kule, wanajua kwa jinsi ya kawaida kule lile jangwa na joto lile wasingepita, na wale nyoka walioko kule wasingefika, lakini wanaona kabisa mkono wa Mungu. Mungu aliwaonyesha kule Misri mambo mengi ambayo aliyafanya kwa Farao kwa makusudi kabisa, ili ulimwengu upate kujua ya kwamba yuko Mungu aliye hai katikati ya Israeli. Anasema okay, kama mmeshindwa kuniamini kuwapeleka Kanaani, mnashindwa kuniamini kwa jinsi ya kile nilichowafanyia, mkajua kwamba nguvu ziko pale pale za kuwasaidia. Waibrania 10:23 inasema hivi, na mlishika sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Maana yake usibadilishe badilishe kitu unachosema. Tushike sana ungamo la tumaini letu. Tumaini ulilo nalo juu ya maisha yako, tumaini ulilo nalo juu ya Mungu kukupa kile alichoahidi. Saizi hujapata sawa, lakini ndani yako shika sana. Shika sana. Biblia inazungumza juu ya jambo hili. Mshike sana ungamo la tumaini letu. Maana yake mshike sana kusema na kukiri na kusema kile ambacho kinakuonyesha tumaini ulilo nalo juu ya kile Mungu alichoahidi na bado hujapata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jifunze kujaza moyo wako kwa namna ambavyo unaangalia shuhuda zile ambazo Mungu amefanya. Kama za kwako ni kidogo, tizama za jirani yako, tizama za mwingine, tizama za yule ambaye unamuona kwamba umeona kabisa alikuwa hivi, sasa yuko hivi. Unajua kabisa alikuja mkamwombea, alikuwa hapa, sasa yuko hapa. Alikuja kwenye maombi, alikuwa hapa, sasa yuko hapa. Mnajua kabisa hii si akili yake, mnajua kabisa huu sio mpango wa kwake, hii ni kitu lazima Mungu alisimama pamoja naye. Tafakari shuhuda za namna hiyo, tafakari shuhuda za namna hiyo, ili ndani yako uweke uaminifu wa Mungu, uweze kutunza imani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kutafakari namna hiyo, ukianza kutafakari namna hiyo, kwa sababu imani ikitindika tatizo linakuwa kubwa kuliko Mungu. Ukianza kutafakari juu ya uaminifu wa Mungu kila wakati unatafakari juu ya uaminifu wa Mungu, ndani ya moyo wako kunaanza kuwa ule nguvu za Mungu na uwepo wa Bwana na uaminifu wake. Imani yako inaanza kukua ndani, inaanza kukua ndani, inafika mahali vinakuwa draw. Ile tatizo liko hapa na Mungu yuko hapa. Usiache kuendelea kutafakari. Endelea tu kutafakari juu ya ukuu wa Mungu. Ukiendelea kutafakari juu ya ukuu wa Mungu na shuhuda, utaona Mungu akianza kuzidi tatizo, Mungu anaanza kuzidi tatizo. Endelea kutafakari, endelea kutafakari mpaka moyo wako wote unajazwa na ukuu wa Mungu na uaminifu wa Mungu, kiasi ambacho unalitazama tatizo unajua kabisa hapa utapita. Hata kama unalitazama kwa jinsi ya nje, unasema unanitazama namna hii, hapa ninapita, subiri tu ninapita. Haleluya, haleluya.